Kuwa kama mchungaji wao, kuwa kama fulani. Si kusema kama wokovu ndio huo. Hey! Sijui nani ataenda mbinguni. Ifike mahali watu wakikosea waseme nimekosea, lakini ninatamani maisha kama ya fulani aliyeokoka. Leo hii nani tukimfuata tutapona? Nani ambaye yuko mbele yetu na nani aliyekuwa nyuma yetu ambaye tukimtizama kama huko nyuma kulitokea madhara ya kukosea? Je, leo ni nani yuko mbele yangu ambaye leo namtazama? Mcheki mwenzako alafu mwambie pastor anasema hivi. Haya, rudia tena, mwambie ujumbe wa pastor kwako.
Ujumbe wa pasta kwako.
Mwambie pastor anasema usijilaumu ulikotokea wala ulipo. Narudia, usijilaumu ulikotokea wala ulipo. Utajilaumu kama hapa ulipo hutengenezi uendako. Imekaa vizuri? Eh? Mwambie acha manunguniko wewe. Mwambie acha kulalamikia wengine. Mwambie acha kunungunikia wengine wala kulaumu walio nyuma yako. Umepewa nafasi ya kutengeneza hatima yako. Sijajua kama mmenielewa. Fursa Mungu aliyotupa si ya kukaa na kuomboleza ya kwamba oh, mimi nilizaliwa nje ya ndoa, kwa hiyo na uzae nje ya ndoa, huna akili. Cheki mwenzako, mwambie usige mabaya iga mema.
Usige mabaya iga mema.
Hamna, mnatazamana kwa mnaogopana. Eh? Mwambie hapa tunachongwa. Eh? Narudia tena. Hatutakaa na kulilia wale waliotufikisha tulipofika. Tufike mahali tujikague, tujitathmini, niseme aliyenifikisha hapa, kama kanifikisha kwa mkokoteni, basi hapa nabadilisha gari. Come on, hapa nabadilisha njia. Kama nilitembea kwa mguu, sasa fika mahali useme nataka kutembea kwa gari. Kama nilitembea kwa mashaka, sasa natembea kwa matumaini. Ifike mahali kama waliotutangulia walitudanganya, tumejua kweli, tutembee na kweli. Kama walikuambia ukifa utaombewa makaburini, utasogezwa sogezwa, mwambie nimeijua kweli, hamna kusogezwa, najisogeza mwenyewe. Kama leo ujisogezi kwenye utakatifu, umekaa unasema walisema watatuombeaga. Come on, ni ujinga, unaendeleza ujinga. Wewe umeweza acha kuendeleza mambo mabovu.
Kuendeleza mambo mabovu.
Eh? Na kuna watu wavivu na wazembe. Niliwaeleza wale Wanyakyusa, samani Wanyakyusa na watu wa Mbeya. Injili ilivyoingia Mbeya, watu walielewa mpaka wakapitiliza. Kikundi fulani kikaenda kuomba milimani, wameomba kule walokole. Kumbe walokole ni waajabu ajabu sana. Cheki mwenzako mwambie usiwe kama wale walokole wa ajabu ajabu. Wewe wa tofauti. Wale jamaa wakaenda mlimani, wamekaa kule mlimani, wanaomba siku tatu, ya nne njaa inauma. Wakasoma kaandiko, kila mahali mtakapokanyaga nimewapa. Umekanyaga wapi? Kulikuwa na upuuzi fulani. Samahani, Kiswahili changu ni kigumu, ila mnakielewa. Kwa wageni wanaweza kupata shida. Mwambie mwenzako kama ni mgeni, huyu ndiye pasta wetu, Kiswahili chake kiko hivyo hivyo, jitahidi kumuelewa hivyo hivyo. Ni ujinga. Hata mimi alishanikuta kaingia mjinga nyumbani kwangu. Mtumishi wa Mungu kavaa na kola na makoti. Si mnajua sipendagi sana makoti. Mimi sipendagi sana makoti iliende kwa sababu ya kwani. Kaja nyumbani, natoa hiyo ya kwanza. Mtu kakaa sebuleni. Anakuta kuna enzi zile tulikuwa tunaweka vile visystem vile, si ndio? Mnajua zile reli zile zinazokuta ni system zina Naita ngazi tatu. Kanapiga pale ti, unaweka kasidi kako pale. Kuna vile visidi na vile vya mikanda vile vya kuzunguka vile. Sasa hivi tunatumia flash. Nilikuwa na mbili. Mtumishi kama Mungu kaingia nyumbani. Aliposikiliza pale inapiga pale pambio pale tumeweka na CD. Nikashangaa yuko robo kashaka raba sata ta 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 ta. Ho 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 ho. Mungu mguse huyu mtu nichukue moja. Sema na moyo wako. Yana mbili mimi sina hata moja. Anaanza kuomba. Ni enzi hizo hizo. Kamaliza maombi. Mimi ndio ile ya kusema Mungu hajakugusa. Wengine mpaka tunagusishana. Hivi Bwana hajasema na wewe? Kama akasema sitasema. Unaingia kwenye nyumba ya mtu unaanza mateka hii TV. Mama mtu ametilia likanga lake safi, ana na nyingine kaweka kwenye kiti. Bwana, ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utatupa. Naomba hii kanga. Una akili, ziko madukani kanunue. Si wewe kanunue. Eh? Unakuta nimetilia kikoti changu. Juzi nilivaa kingine, leo kingine. Bwana, naomba umguse, aguswe na upendo, na roho ya utoaji. Angalau nipe lile koti. Na nikikusikia kwangu ukija tunamaliziana kule nje. Maana utaletea tatizo. Ilifika mahali hata wachungaji kutembelea washirika ilikuwa ni issue. Anafika pale anasubiri aondoke na nani na maharage. Ndio maana wachungaji tulikuwa tunakimbiwa. Yaani washirika ukifika tu pale Mungu wako kaja mchungaji hapa anaondoka ondokaje? Mungu nisaidie. Na mtu atoaje mtumishi wako ala. Imetupasa kila mmoja ambariki mwingine. Kazi ya mchungaji ni kuwabariki washirika na washirika kumbariki mchungaji na washirika kubarikiana. Tunatengeneza familia isiyo na mapungufu. Sio mmoja amekaa kama bosi. Lete hiyo injili Yesu aliikataa. Na kama uko kweli kuna wachungaji namna hiyo, waambie pastor yeye anatoa, anapokea. Sawa? Mnanishangaa. Hamjambo. Somo liendelee kidogo hapo tumalize. Sikiliza. Kama hatutapata maarifa, walio nyuma yetu wanaweza wakatutengenezea maisha ambayo sio. Tukaiga udhaifu. Yule ndugu ikawa ni shida. Unajua ni afadhali uniambie nina shida. Naomba, yani sina mavazi. Nitakutafutia kwa raha zangu. Halafu nitajisikia raha kuliko unitengenezee hoja za uongo. Bwana mguse wewe. Miguso siku hizi kwanza watu wenyewe wanasubu, hata wakiguswa hawasikii. Yaani siku hizi watu wakiguswa huwa hawagusiki. Unajua mpaka Mungu akinigusa mpaka niseme nimechukua round. Kwa nini? Utapeli umezidi. Sisi kama sasa hata Mungu akisema sema ni Mungu ana. Eh? Sasa kuna utapeli mwingi. Na washirika mnapenda sana kudanganya. Cheki mwenzako mwambie acha kudanganya. Eh? Si mko hapa? Mnaona hii kitu hii? Nikiombea hii, nikitaka dili hapa. Na nikwambie kabisa. Hii nikinena tu kwa lugha hii. Na wewe kwa kuwa una matarajio ukishika unadondoka. Mnabisha. Eh? Mnabisha. Hii mic hii naihubiria. Nikimaliza nikasema Bwana Yesu fanya jambo. Mtu akishika kutana na nguvu zako. Ukishika unakula chai hata bila mimi kuwepo. Nani anabisha? Hata ndio tuanze tena. Koti nikilivua sema kwa jina upako utembee. Mungu sio dhalimu.
Nilikuwa nahubiri mahali fulani. Kinaruka siku moja hapa, kundi lao lote hapa. Nilikuwa naona tu kundi kwa ukumbi kote kama mende. Nilikuwa nadondoka. Mmoja akaniambia, kwa nini usitangaze wewe ni nabii? Nikamwambia, kwani nabii ni kutangaza? Mimi sikuitwa kuwa nabii, nimeitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Ila wakati nahudumu, neno la unabii linaweza likatoka. Kama ni utume, nimefanya huduma makanisa, nimefungua makanisa mengi sana. Niwaambia kwamba kanisa langu la kwanza nilifungua mwaka 85, 1985 ndio nilianza kanisa la kwanza. Na ndio nilipojenga. Na nikapewa jengo. Ndio. Siku ya mama mmoja apate watoto, kaolewa na mzungu. Niko ka sekondari hapa. Nikapiga injili. Nikaletwa na nani? Akaja, niko kwenye kapagale fulani hivi naomba na niko na washirika watatu. Kaja pale. Ghafla akaja kijana mmoja naye hajaokoka. Ile naendelea kuhubiri pale, kashangaa jamaa amechomoka kule haraka anakuja kutubu. Kama vipi, ngoja nimalize sasa, naomba umalize niongoze sala ya toba mapema kabla hujaendelea. Kwa nini? Sasa naomba nitakueleza baadaye. Kumbe wakati nahubiri aliona kuna jamaa mmoja mweupe yuko juu yangu. Anasema huyu jamaa nilimwona mtu mweupe sana anazunguka na upanga. Sasa ukisogea hivi naye yumo. Sasa ulipokuwa unasogea kwangu mbona ananisogelea hapa? Akasema hapa nijisalimishe mapema. Kwa jamaa anakimbia kutubu, kumbe anamkimbia malaika. Anasema inabidi ndio tubu. Anasema hata niliona mimi ni mwenye dhambi. Huyu jamaa anasema alafu amenitizama kweli. Kila ukihubiri ni kama anajua wewe tubu, wewe tubu, wewe hujaokoka. Anasema amekuja kujisalimisha haraka. Alipomaliza anasema nilipomaliza nimekaa kule nikaona simuoni tena. Alipotengeneza. Sasa mama akaja nikamwombea. Sema mwenye shida. Sasa mimi sina mtoto. Kama okay, Mungu anaweza kukupa. Akaamini, nikaomba. Mwezi ule ule kapata ujauzito. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yule mzungu akastuka. Walihangaika na madaktari imeshindikana. Mzungu akatoa eneo. Katoa eneo, kajenga na kanisa, katoa eneo kamoja, kanipa. Siku narudi natoka likizo, napewa funguo ya nyumba. Mtaabudia hapa. Huo si muujiza tena. Kwa kama ni utume, kazi ya utume ni kulinda imani na kueneza Injili. Kulinda misingi ya imani iwe thabiti. Anyway, haya mengine msipate shida nayo. Kwa hiyo uweza wa kimungu unatembea na wana wa Mungu. Na ndani yako kuna asili ya kimungu inayoweza ikafanya mambo makubwa na tofauti. Miujiza ni kitu cha ajabu sana. Ni swala la kanuni za kiroho zikizingatiwa. Na miujiza, naomba mnisikilize, niwarekebishie hoja hiyo. Miujiza sio utakatifu. Ndio maana Biblia inasema na siku hiyo watakuja wengine siku ya hukumu watasema, Bwana, je, hatukutoa pepo kwa jina lako na kwa jina lako kufanya miujiza? Kwa kuna kanuni. Hata unajua kuna watu wanajisifia kutoa pepo. Ndugu, pepo zinatoka sio kwa jina la babu yako au jina lako, kwa jina la Yesu. Na mtenda miujiza si mwanadamu, ni Mungu. Kanuni za muujiza. Muujiza unaweza ukafanyika popote. Na kuna miujiza original ya Mungu na miujiza fake. Kuna wakati Mungu anajidhihirisha tu kwamba yeye ni Mungu, wala si kwamba watu wameokoka. Nilihubiri conference moja ya wapagani, walikuwa hawajaokoka. Wakati nahubiri nilishangaa ukumbi mzima ulidondoka chini na kujaa Roho Mtakatifu. Mimi wakanichanganya. Sasa hivi Mungu hapa jamaa hajaokoka, halafu wingu la Roho Mtakatifu likashuka, wote walijaa Roho Mtakatifu. Umeokoka hujaokoka, walinena kwa lugha. Mimi nikashangaa, hivi Yesu unajaza Roho Mtakatifu hata watu ambao hawajaokoka? Mnajua kuna wengine kwa sababu ya ulokole wa ule wa kizamani, Wanadhania ukiingia kwa walokole ndio kuna Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie mambo yamebadilika. Kristo amebadilisha mtazamo. Sasa hivi ukienda Romani kuna watu waliookoka wanasubiri maelekezo. Wako akina wako nenda Lutherani, watu wameokoka wanasubiri maelekezo. Mungu hana upendeleo, ana uwezo wa kuingia mpaka kwa Waislamu akaokoa, ana uwezo wa kuingia mpaka kwa wapagani akaokoa. Anapookoa uwe na heshima. Mungu hapendi hata mmoja apotee, wote wanataka wafikie toba. Wainjilisti twapaswa tuhubiri injili ya kweli, sio dini zetu wala sio imani zetu. Tuhubiri imani ya Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na ni Mwokozi, na kila mwaminie ana uzima wa milele. Ili kwenda mbinguni hatuamini dini, hatuamini mtu, tunamwamini Yesu Kristo. Na Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lake anatupa. Mungu hatupi kwa sababu tu watakatifu sana, ni kwa sababu tumekubali jina lake. Pamoja na mapungufu tulionayo, Mungu anaendelea kutukamilisha. Anatukamilisha Jumatatu, anatukamilisha Jumanne, anatukamilisha Jumatano, anatukamilisha Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kila siku Mungu anatukamilisha ili tumfananie Kristo. Na atakapokuja, jambo la kwanza atakalolifanya ni kutufananisha na mwanae. Hatutafanana na maaskofu, hatutafanana na mashehe, hatutafanana na mapadri wala masista, tutafanana na Yesu Kristo. Natamani nifanane na Yesu Kristo. Mtikise mwenzako, mwambie acha kufanana na bibi yako wewe. Acha tabia za babu yako, acha tabia za dini yako, uzivae tabia za Yesu Kristo. Hey, hey, hey. Uwe na tabia za Yesu Kristo. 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 Ruhusu tabia za Mungu ziumbike ndani yako, na injili yangu ikusaidie kutengeneza tabia za Kristo ndani yako. Sema amen. Usilalamike wala kunung'unika vile ulivyo leo. Nani kakufikisha hapo? Usilalamike. Mshukuru Mungu, maana una nafasi ya matengenezo. Sasa tengeneza kule uendako. Mcheke mwenzako, mwambie unaenda wapi? Unataka kwenda wapi? Hebu rudia, unataka kwenda wapi? Swali, kufanya nini? Wangapi wanataka kwenda? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Nyosha mkono nione. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Mbona kwingine sawa na uhakika kwamba hivi anataka kwenda mbinguni, anataka kwenda. Mnataka kwenda mbinguni? Lini? Nani anataka kwenda leo? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Lini? Siku yote, hata leo. Wangapi wako sasa hivi wako tayari kwenda mbinguni? Hivi ni mkoje nyinyi? Yaani mnataka kwenda lini? Hamtaki nyie, mnamdanganya Yesu. Mbinguni na duniani kupi kuzuri? Sasa mnang'ang'anaje kukaa huko kubaya? Mbinguni kuzuri? Wangapi wanataka kwenda? Lini? Mnaona changamoto tulionayo? Watu wanasema nataka kwenda mbinguni. Twende. Yesu akaja sema twende. Samahani Yesu. Mimi niko form 4, Ungeacha kwanza nimalize yule nipate angalau cheti. Mwingine anasema ndio na kamradi, hebu bwana nimalize. Utakuta mama mwingine anasema na mtoto mdogo ngoja nimtunze tunze kwanza, nitamwachia naye. Au kama twende njoni naye. Sasa Yesu samahani, naomba nitafakari kwanza. Ila ukikaa peke yako mbinguni kuzuri. Mimi nafikiri kuna shida ya uelewa. Hallelujah. Okay. Nisikilize. Nyuma yetu tulitokaje na hapa tulipo nani katufikisha? Narudia. Jiangalie hapo ulipo, nani kakufikisha? Na umefika ukiwa na hali gani? Je, unajenga kama walio nyuma yako au mbele yako kuna wathamani, kuna kitu cha thamani? Sawa. Kama akili yako haitaona vitu vya thamani mbele yako, utajenga katika mambo ya zamani. Hatutaleta mabadiliko yoyote yale ya kimungu kama tutawalaumu watu walio nyuma yetu. Narudia tena, tukijenga mtazamo wa kuwalaumu walio nyuma yetu au ambao wametufikisha hapa tulipofikia, hatutafanikiwa kutengeneza maisha yetu binafsi. Narudia. Sawa? Eh? Kuna watu kila siku wanataka, yaani kila siku vipi? Ah, babu bwana kauza kiwanja hatujapata mgao. Mzee bwana aligoma kunisomesha. Fulani bwana. Nisikilize. Namna ya kwenda kufikia pale Mungu alikotaka ufike, ili ukalifanye lile kusudi la Mungu na ukawe bora, ni lazima usimhukumu aliyekuwa nyuma yako. Angalia umemchagua nani kuwa kiongozi wako sasa. Narudia. Unajua ni nzuri sana hii. Mimi mwenyewe najisikia raha. Ni wapi ushuhuda wangu mbovu? Wakati nimefaulu kwenda form 1, yule mzee alikuwa hana pesa ya kuninunulia godoro la kwenda wapi? Form 1. Wakati tulikuwa tunaenda na magodoro, halafu tulikuwa tunaita yale magodoro ya pamba yale, ambao panya wakiingia huko ndani wanazaliana, kuna joto zuri. Siku hizi hayapo, yapo eh? Yaani ya pamba yameisha sana. Eh? Siku hizi hayaonekani sana, na ukionekana hata sisi form 1 kwetu tulikuwa tunaita ukilibeba limefungwa vizuri, yaani unajisikia raha kweli, ila yana joto zuri kweli. Magodoro yale ya pamba. Baba hakuwa na uwezo wa kuninunulia godoro la kwenda shule la kwenda nalo form 1. Kikao cha familia kimekaa, hakuna uwezo. Haya, unafanyaje? Wakanitafutia nauli, pesa ya matumizi, kama utakula ugali wa shuleni. Na wakati huo nimeokoka. Changamoto. Niende shule au nisubiri godoro? Eh? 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 Nyie mnasema ndio kwa sababu najua halimo kwenu. Wengi wangegoma, siendi mpaka godoro. Ila ile atakiwa asome nani? Matokeo yatanisaidia nani? Nikifaulu ni nani kafaulu? Wa kwanza kufaidi ile elimu ni nasema hivi. Unapopita kwenye changamoto, usitafute mtu wa kumlaumu, angalia nini Iko mbele yako. Usitizame nani kasababisha hali, kwa nini ikawa hivi. Angalia kilicho mbele yako. Nilipotazama manufaa ya elimu, nami nimefaulu kwenye kata, tumefaulu wawili tu enzi hizo, yaani kata nzima hivi ni kata ya ni tarafa, tuko wawili kijijini pale. Ukipita kila mtu anajua fulani anaenda sekondari, halafu eti nasubiri godoro. Kasema kwa vile tu sekondari ilivyo na uthamani mpaka watu wote wananisifu, hata kama sina godoro mimi nachanganya miguu. Waliponipa nauli nikaenda bila godoro, na nilipofika kule Mungu akanitengenezea mazingira, watu wakanipokea. Godoro limekuja, mimi nimetangulia. Hamjanielewa mpaka nifafanue. Usipotazama uthamani wa yaliyo mbele, unaweza ukakaa na kulia bila kuchukua hatua. Kuna watu wamekaa tu wanalia, hey, mimi, na nimepiga marufuku hapa kanisani. Sema marufuku ya mchungaji. Sitaki kusikia watu wananungunika nungunika hapa. Nataka kusikia hata maombi nimesema sitaki kusikia maombi tu ya asante, asante, asante. Tunakuuliza akatenda nini? Unashukuru kafanya nini? Kama hatuoni alichokifanya, pambana tusikie Bwana tenda muujiza, nitakushukuru. Na mchungaji alishaniambia nisiseme tu asante bila kuona matokeo. Ninataka kuona, kusikia majitu yanayojenga hoja. Biblia inasema njoni tusemezane, asema Bwana, leteni hoja zenye nguvu mpate kupewa haki zenu. Mungu anataka majitu yanayojua kujenga hoja, majitu yanayojua kujieleza, si watu wanaokaa Mungu mimi sijielewi Bwana. Sitaki kusikia watu wanalialia, nataka kusikia kakilio kenye matokeo. Nataka kusikia mtu analia lakini anachukua hatua. Nataka kusikia mtu anasema Bwana, machozi haya ni kwa sababu naumwa, nataka uponyaji. Kilio hiki ni kwa sababu nataka kazi. Maombi haya na kesha kanisani. Hii usije kukesha kanisani kwa sababu umegombana na mke wako. Na kwa mama msije kukesha kwa sababu mmegombana na waume zenu. Sasa mimi naenda kulala kanisani. Hapa si mahali pa kukimbilia matatizo. Ni mahali pa kuja ukiwa uko safi, unakuja kujenga hoja. Sema amen. Nasema hivi, nikikukuta unakesha hapa unalia nini? Mume wangu kanikwaza. Maliza makwazo na nikikuta basi unaomba hapa, Bwana ninaomba mtengeneze, Bwana naomba mrekebishe, ninang'ang'ana, huyu ni shetani sio yeye. Nikija hapo nakwambia amen, njoo nikuombee, Bwana ingilia kati. Lakini wewe nini? Mimi sirudi nyumbani. Hapa unafanya nini? Nitakutimua uende ukatengeneze ili safari iende salama. Haleluya! Nasema hivi, ni vizuri tukajua namna ya kuishi na Yesu na namna ya kuishi na watu pia, na kumtumikia Mungu ni kujali na kuwatumikia wengine. Kama umeshindwa kutengeneza na mwenzako, utaweza kutengeneza na Mungu? Mwambie mwenzako, usiniwahi mimi, muwahi Yesu kwanza. Hapo niliwaambia hivi. Sema hoja ya mchungaji. Sema hoja ya mchungaji. Kama umeshindwa kukaa na Yesu, ujue hata na watu utaweza kukaa nao. Wengi ambao wanaleta migogoro kanisani ni wale ambao wameshindwa kuishi na Yesu na wameshindwa kuishi na watu. Ukiweza kuishi na Yesu, wengine utaweza kuishi nao. Yesu ndiye pekee aliweza kuishi na Yuda ambaye alijua atamsaliti miaka 3.5. Huko anajua ni jamaa litanisaliti, lakini aliweza kuchukuliana naye. Tunatakiwa kujifunza kuchukuliana na watu. Jifunze kuchukuliana na mchungaji, jifunze kuchukuliana na jirani yako, jifunze kuchukuliana na wengine. Na hakuna aliye mkamilifu. Hata wewe sio mkamilifu, na mchungaji pia sio mkamilifu. Ukikuta mchungaji anakuambia yeye ni mkamilifu, mwambie anakudanganya, maana kwa kuwa tuna miili hii, tuna matengenezo kila inapoitwa leo. Sema amen.
Haleluya! Oh. Nimalize hoja ya mchungaji, nimalize ili tuingie kwenye huduma. Mwisho, namna ambavyo naweza, naomba tusome Isaya 33 mstari wa 24. Namna gani unaweza ukaondoa uchungu moyoni mwako, maumivu ya mtu aliyetangulia nyuma yako, aliyekuwa nyuma yako. Isaya 33:24. Isaya utaenda kuisoma yote sababu ina ujumbe mzuri. Labda nisome mstari wa 22 mpaka 24, anasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Narudia. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana. Hebu hili neno hili, si kama mnalisikia vizuri kama ninavyolisikia. Mungu anazungumza na hawa watu, alafu wanasema sisi Bwana ndiye mwamuzi wetu, alafu anasema Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Kwa lugha nyingine ndiye wakili wetu, mtetezi wetu. Oh. Sasa nasema pia Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako wakati umefikia kipindi cha maumivu, kuto.